Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio
Visepe vya mtoto jana katita mavi ovyo kitandani, hata kutoa hamna. Haya, ukija mezani maganda ya mparachichi, sijui mara masufuria ukoko maukoko. Sasa hivi we mwanamke, yani jaribu kuwa na ustaarabu. Sasa kwa namna hii kweli inakuwaje namna hii? Yani mimi nafika mahali sasa uvumilivu unanishinda mke wangu kwa kweli.
Ah ah, wewe bwana vipi kwanza? Kwani mimi ulinioa ili nikufulie nguo au nitoe matakataka yako hapo mezani? Mimi niliolewa ili nikae ndani nirelax, nitunze ndoa. Mambo ya kuosha vyombo, sijui kutoa takataka, sijui mtoto katita, hayanihusu babu. Upo? Hizo kazi ni za house girl, mimi hazinihusu. Kwanza kuanzia leo sitaki unisumbue. Nikilala niache, nikienda kwa shoga zangu niache, nipo kusuka niache, hayakuhusu. Umezidi sana mdomo. Kama unaona unapenda kuongea, nenda saluni kule kwa wanawake, maana hizo kazi ni za wanawake.
Sasa mke wangu nikwambie, nisikufiche, yaani huyu binti yetu wa kazi, kwa unyenyekevu alionao kwangu, busara alionayo kwangu, utii wake kwangu, ni sawa na fisi kumkabidhi bucha. Kitendawili utategua mwenyewe.
Pumbavu, hubomoa nyumba kwa mikono yake. Mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba kwa mikono yake. Mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba kwa mikono Anasema asante, anashusha goti mpaka chini, wakati wewe wasimama wima wima.
Unaielewa hiyo? Aha, nisaidie kigelegele basi kama unaielewa hiyo.
Usimupe ibilisi nafasi.
Tulia,
Asije kupora na binti wa kazi. Usimupe mama ibilisi nafasi.
Akina mama wako wapi jamani wenye vigelegele?
Isije kupora Usimupe ibilisi nafasi. Ndoa yako mama isije kuporwa na binti wa kazi. Usimupe ibilisi nafasi. Isije kuporwa na binti wa kazi. Ibilisi nafasi.
Ongeza makofi mazuri basi kwa Yesu.
Isije kuporwa na binti wa kazi. Usimupe mama ibilisi nafasi. Ndoa yako mama isije kuporwa na binti wa kazi. Usimupe ibilisi nafasi. Ndoa yako isije kuporwa na binti wa kazi. Usimupe mama ibilisi nafasi. Ndoa yako mama.
Sikiliza hapo.
Ukisema naomba maji ya kunywa, utakuta nasema huyaoni hapo mezani.
Ya kunywa je?
Naomba maji ya kuoga, peleka mwenyewe. Yani majibu ya ovyo, jeuri. Hey, umeingiliwa mama, ndoa yako ataipora binti wa kazi.
Yako na hebu nisaidie mkono mmoja juu. Ongeza na pili. Makofi mazuri kwa Yesu. Twende. Aha, twende. Aha. Aha. Aha, twende. Aha. Aha, twende. Aha. Aha, ongeza na kigelegele kama unaielewa hiyo. Hebu tulia, muulize mwenzako vipi hiyo?
Lakini pia nishukuru kwa ajili ya viongozi wangu ambao tumekuwa bega kwa bega toka tulipofika hapa. Mungu awabariki sana, tunakula tunakunywa vizuri. Mungu awabariki sana. Askofu wa jimbo, Mungu akubariki. Baba yetu, Mungu akutunze. Na makamu tunasema naibu katibu na katibu mkuu, Mungu akubariki sana. Mungu abariki watu waimbaji. Mtumishi wa Mungu, pigia Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Huyu ni Bwana Mwaitege huyu. Mtumishi wa Mungu pia kutoka Kaliua, mama, Mungu akubariki sana. Tunafurahia uwepo wako na wengine wote, pigia Yesu makofi, sema amen. Lakini pia na mama yetu ambaye ametukusanya hapa, ambaye ni mke wa marehemu Joel Yona, sema amen. Sema amen. Mzee wetu yeye amemaliza kazi yake salama, amepumzika. Katika Kristo tulisema jana, tukifa hatufi. Kuna vifo vya aina mbili, kuna kifo cha kimwili na kifo cha nini? Cha kiroho. Sasa ni heri ukafa kimwili usife nini? Kiroho, kwa sababu kifo ni tiketi ya kila mtu kwenda kwa Baba, kurudi kwenye makao yako. Hautaenda kama hujafa. Kwa kufa ni lazima. Waislamu wanasema kullu nafsin hadhal mauti, kwamba kila nafsi itaonja nini? Kwamba wewe lazima ufe, na ndio tiketi ya kwenda rohoni ili uende mbinguni, kwa sababu huwezi kwenda mbinguni na mwili. Waliofanikiwa kwenda mbinguni na miili yao ni watu kama watatu, japo wanajulikana wawili, Henoko na Elia. Lakini hata Yesu alienda na mwili wake kamili, kwa sababu alifufuka na mwili wake, zilibaki sanda tu. Sipigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninafurahia kifo ndani ya Kristo. Mbaya zaidi ni kufa ukiwa, mimi kilichoniuma wakati baba yetu amefariki, bahati nzuri nilikuwa nimeshaokoka na Mungu alinionyesha kwamba kuna kifo kinaenda kutokea. Nilimwona dada yangu huyo tulimzika 2019, lakini pia na baba yangu. Nikamwambia Mungu, kwa nini? Kumbe Mungu alikuwa amekusudia hivyo, lakini sio Mungu, alikuwa ni shetani. Kwa sababu baba alikuwa ameenda kumwamini Yesu, alikuwa tayari ameshajenga imani, kwa sababu kuna kipindi aliparalyze na kaka yetu huyu huyu ndo alimchukua nyumbani, akamkimbiza hospitali, ikashindikana. Akamwambia sasa tukuombee au tulete watu wakuombee, kwa sababu kukuombea haibadilishi imani yako. Sawa eh? Baba alikataa, alikubali kwamba haina shida. Akaleta watu wakaombea, wakamwombea pale. Baada ya kumwombea usiku akaota anatapika vitu vyeusi sana wakati wa usiku. Yes.
Akaota anatapika vitu vyeusi sana. Kale karaba kengine karudishie kwenye ile maiki nyingine, sije kakapotea. Bwana Yesu asifiwe. Akaota anatapika vitu vyeusi sana usiku. Alipoamka, aliposhtuka kwenye yale maono, akajikuta alikuwa kwa sababu ameparalyze. Alikuwa anaenda kuparalyze, mdomo umevutwa, macho yameenda. Lakini baada ya maombi yale usiku anaota anatapika sana vitu vyeusi. Aliposhtuka, kwa maelezo yake anasema alipokea uponyaji, na baada ya hapo akaenda kwa mama mkwe wake na kaka yangu, akaenda kumtembelea chambu wake, akamwambia hakika alikuwa hawezi hata kutembea, hata kufika kule hawezi, lakini kesho yake asubuhi ameamka ni mzima, akaweza kutembea. Akaenda akamwambia, hakika huyu Yesu mnayemwabudu msimwache. Huku yeye bado ni Muislamu. Maana yake aliuona upendo wa Kristo, akauona na mkono wa Kristo. Na baada ya kuja nyumbani, mimi kipindi hicho nilikuwa sijaokoka. Nimpige vita kuliko unavyofikiri, kwa sababu kafiri yoyote akiokoka, Kristo, Muislamu yoyote akiritadi akawa Mkristo ni adui wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tulimchukia sana, na tulikuwa tutamani atakokanyaga nyumbani kwake, kwa sababu ni kafiri, anakula nguruwe na nyamafu. Kwa hiyo tukawa tunamuona ni najisi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa miongoni mwa kitu ambacho nilikishangaa sana, kwa sababu ilikuwa ni lazima kufanya tambiko kila mwaka, karibia kila mwaka lazima tufanye tambiko, kwa sababu ya ile mauti ya ndugu zetu ambao walikufa, wakaja wakamuua, kumbe wameua nyoka wa mizimu. Ndio mwanzo wa vita kuendelea kupamba moto, japokuwa ilikuwepo, na wakawa wanafariki watoto wanafuatana fuatana, amezaliwa anafariki, mwingine alikuwa na miaka mingapi anakufa, miaka miwili, karibia miaka miwili yuko anatibiwa kwa mganga mmoja. Ndio mara ya kwanza mimi napanda meli, nilikuwa sijawahi kupanda meli kwa bado mdogo. Tunaenda Ikola kule Wampembe huko. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda na mama kumuona miaka miwili yuko kule. Anaogelea mpaka huko anavuka. Mimi akanipeleka ni historia nyingine, lakini Yesu aliniokoa. Sema amen. Kwa sababu kabla hajatuumba anatujua, na alikuwa ameniandaa ili nije kukusaidia hata wewe leo. Sema amen. Sema amina tena. Nimenusurika mimi mara kadhaa kufa, lakini Mungu anatujua. Huyu kaka nakumbuka siku moja tunafanya tambiko la mizimu pale nyumbani. Sasa yeye tulikuwa tunampigia simu tunamwambia atume pesa kwa ajili ya kuchangia. Kuchangia nini? Maandalizi ya ibada ile. Tunaandaa pale kondoo, tunaandaa mchele, tunaandaa vyakula vya asili, tunaandaa mtobe, tunaandaa vitu vingi vingi pale. Sasa yeye kwa sababu alishaokoka, alikuwa tayari ameokoka, alafu sisi hatuna uhakika juu ya hilo. Tukamwambia tutumie pesa, yeye akawa anatuzunguka. Siku moja tunafanya tambiko, huyu kaka yetu mwingine ambaye anaitwa Siraji, sasa anaitwa Paulo. Sasa hivi anaitwa Paulo, alikuwa shehe, ndio alikuwa amebaki ameshikilia madhabahu ya ukoo. Ilipigwa ile madhabahu mwaka jana mwezi wa 11. Ikiwa akiwa pale Igoma Mwanza anafanya shughuli za uganga. Ukiingia YouTube andika mchawi aliyetelekeza kilinge cha uchawi utaipata. Utakuta niko naelezea ile madhabahu. Japokuwa nyingine tumeiteketeza hapo Kaliwa. Ukifika pale Kaliwa, yuko pale Kaliwa mpaka sasa hivi. Na hii sijui yuko Kigoma, maana huwa ana shift, mara yuko hapa. Kaliwa pale kama unaelekea Ufukutwa, mkono wa kushoto amejenga pale. Na ukifika paka leo nyumbani ana msonge. Si unajua msonge? Nyumba ile ya kiganga. Takataka zote ambazo aliziacha mzee na ambazo sisi ndio tulikuwa tumerithishwa zote, akabaki yeye ndo amemiliki. Kama alivyosema kaka hapa, unapookoka jitahidi sana kuombea familia yako nao waokoke. Wewe ni lango, sema lango. Sema lango. Kuna watu wanajidharau, ukishaokoka wewe ni lango. Mama mmoja jana tulikuwa tunafanyia ibada, tunafanyia huduma ya maombi kule. Akasema ninashangaa sana Ninashangaa sana, ninafurahi sana kuona nyie mnatembea wawili wawili mmeokoka. Nikamwambia hata wewe inawezekana. Akasema sisi kwetu wote bado waganga. Nikasema hata nyie inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Kama iliwezekana kwenye familia ya Mzee Maulidi Majaliwa, hata kwako inawezekana. Sema amen. Leo amebaki mmoja tu ambaye hajaokoka, ambaye dada yetu mkubwa wa kwanza ambaye yuko Mwanza, ndio mganga wa kienyeji mpaka leo. Anatembea amevalia yale manikabu manini na bado ameshikilia madhabahu. Hata yeye tunatumaini anaenda kutoka kwa jina la Yesu. Kama sisi tulitoka, sisi ni kina nani na yeye ni nani? Sema amen. Sema amen. Faida mojawapo aliyosema ya kuombea ndugu zako waokoke, moja, watakusaidia kuja kupambana na madhabahu ya ukoo wenu, kwa sababu wanapobaki kule wanaendelea kuabudu na kuiuisha ile madhabahu ya kuzimu, inaendelea kuwa na nguvu. Wewe unabomoa, wao wanafanyaje? Tutaangalia kwenye kitabu kile cha Waamuzi ile sura 6, utaelewa kitu hiki ambacho nataka pia nizungumze. Sema amen. Lakini kabla sijafika mbali, nimepewa bahasha hapa nizibariki, na baada ya kuzibariki nitamwomba askofu mkuu wa jimbo pia aje hapa. Samahani baba, nitakuomba ili uje tuzibariki hizi bahasha. Wangapi wanatamani kupokea baraka wiki hii? Wangapi wamekutana na Mungu jana? Wangapi walikuwepo jana? Nyosha mkono juu. Wangapi wamemwona Mungu jana akitembea hapa akiwaponya watu wake? Wangapi wanatamani waonane na Mungu wiki hii? Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10, Biblia inasema wakamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimepokelewa wapi? Zimepokelewa wapi? Watu hawajaelewa. Naomba unisomee hiyo hapo. Nisomee haraka haraka nigawe hizi bahasha. Kuna watu ni wepesi kwenda kwa waganga wa kishenzi na kutoa sadaka. Akiambiwa hata atoe mbuzi wawili anapeleka. Yuko tayari kuuza hata shamba apeleke 200,000 kwa mganga wa kishenzi. Amemwambia leta 200,000, zimeisha, ongeza zingine. Sema amen. Sema amen. Wangapi walishawahi kukanyaga kwa waganga? Najua wote hapo wameshakanyaga. Nyosha hivi kwa uaminifu. Unajua mbingu iko hapa na Mungu anakuona na shetani anakuona. Usiponyoosha maana yake bado unaendaga. Aya, nyosha hivi kama uliwahi kwenda na sasa hivi hauendi. Nyosha mkono juu. Kama ulishawahi kwenda kwa mganga lakini sasa hivi umeokoka hauendi tena, nyosha hivi. Yule mama fulani alinyoosha muda fulani ameshusha tena. Hauna mashaka. Eti baba, au bado unaenda? Usiku nitamhudumia huyu mama. Eti sasa nisomee kitabu hicho cha Matendo ya Mitume haraka haraka, mtumishi wa Mungu. Hakuna watu wenye Biblia hapo. Sura ya 10 hiyo. Nenda haraka sana, mstari wa kwanza na wa pili. Baba, nitakuchosha. Nafikiri bado una nguvu. Pigia Yesu makofi. Bado ana nguvu. Hebu nisomee haraka haraka Matendo ya Mitume.
Palikuwa na mtu Kaisaria jina wa kikosi kilichoitwa Kiitalia,
Huyu ni akida. Tunaposema akida alikuwa ni askari. Sema askari. Sema askari. Sasa huyu askari akafanyaje? Mtu mtaua, maana yake ni mcha Mungu.
mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote
Mchaji wa Mungu. Yeye na nyumba yake.
yote.
Hawa watu walikuwa wanamtumikia nani? Huyu ni askari aliyeokoka. Leo maaskari wameokoka. Tuna mawaziri wameokoka. Tuna wanajeshi leo wamefanyaje?
Wameokoka.
Wameokoka. Wewe ni nani? Hata kazi ya kufagia kwenye ofisi ya mwenyekiti au katibu ile wa jimbo wa nani? Katibu wa kijiji huna. Alafu unajifanya mimi ni mimi tu, niokoke ili iweje? Akati huyu ni askari, alikuwa amefanyaje?
Sadaka nyingi
Sadaka nyingi. Anajua umuhimu wa nini?
wa sadaka.
Wa sadaka, hapotezi. Anajua hizi sadaka kuna mahali anaweka. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hapotezi. Kwa sababu angekuwa anapoteza asingewapa. Sawa? Ndio maana zikaitwa nini?
Sadaka.
Sadaka. Kuna utofauti wa sadaka na pesa. Sawa? Kuna tofauti wa sadaka na nini?
Mtu anaweza kukupa hela kama Mariego anatafuta hela. Amesema tukimaliza hapa mumtafute, sawa eh? Ana shida na hela. Ila we makini, hela zingine ni hatari. Hela zilimuuza Yuda. Zilimuuza nani? Yesu. Sema amen.
Amen.
Kuna watu sio hela, wana heleni badala ya hela. Sasa alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba nani?
Nyingi na kumwomba Mungu daima
Kumbe sadaka imeambatana na nini?
na kumwomba na maombi.
Na nini? Alikuwa anawapa watu sadaka, lakini sio sadaka peke yake, anafuatisha na maombi. Maana yake sadaka huwa inaambatana na nini? Na maombi. Maana yake nini? Sadaka inaambatana na mahitaji yako. Usiseme amina.
Amen.
Usiseme amina kama umenielewa.
Amen.
Mlienda kwa waganga, si mnaelewa?
Ndio.
Ukifika kwa mganga, cha kwanza una nini umeleta? Ile ramli ili ifanye kazi, ili achunguze mambo yako, uwe na kibali kwenye miungu mpaka ikupokee. Ili ikupokee ile miungu lazima utoe kwanza chochote. Hivyo unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu kile unachokitoa ndo kinakuungamanisha na ile madhabahu yake.
Amen.
Si unaelewa ninachosema eh?
Amen.
Unaelewa ninachosema? Mwingine amekaa tu amevimba mashavu. Unaelewa? Anasema wameanza. Wameanza. Waganga wenyewe hawakuanza. Sio sisi. Sadaka ni kanuni ya madhabahu. Yaani hiyo haipingiki. Sema amina.
Amen.
Na mtu anaelewa umuhimu wa sadaka na nguvu ya sadaka hashinikizwi kutoa. Hahitaji mafundisho mengi. Anahitaji tu kuchukua maamuzi. Sema amen.
Amen.
Yaani unachangamkia nini? Fursa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sikiliza pale chini, akasemaje?
Akaona katika maono wazi wazi
Sasa wewe shika hii hapa baba. Akaona katika maono wazi baada ya kutoa sadaka na nini, alikuwa na mahitaji yake, anatamani kumwona Mungu.
wazi
Anatoa sadaka alafu anamwambia Mungu, nahitaji nikuone, nina mahitaji mimi na familia yangu. Sasa sikiliza, ikatokea
kama saa 9 ya mchana,
akaona maono ya waziwazi kama saa 9 mchana, malaika wa nani?
malaika wa Mungu, wa Mungu,
Wa shetani. Basi labda utashangilia. Wa nani?
wa Mungu
Kumbe kuna malaika wa Mungu na wa nani?
na wa shetani.
Nilifundisha kule kuna majini. Watu hawajui nini maana ya majini. Nikufundishe tena na wewe hapa. Wangapi hawakuwepo kule? Wangapi hawakuwepo? Nitakufundisha, itakusaidia. Sema amen.
Amen.
Kuna malaika wa Mungu na wa nani?
Wa shetani,
Sasa huyu ni malaika wa nani?
wa Mungu. Akaogopa akasema, kuna nini Bwana?
Akaogopa akasema, kuna nini Bwana?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako
Akamwambia, sala zako zilizoambatanishwa na nini?
na sadaka zako na sadaka zako zimefika juu
Na sadaka zako zimefika juu. Kumbe sadaka yako unaitoa hapa inaenda wapi?
mbinguni.
Sasa wewe unasema anakula askofu. Sasa unataka ale nani? Anakula mchungaji, mchungaji Ngete. Kule Wasukuma wanasema mchungaji Ngete. Huko liakaguke. Masadaka. Sasa niende nazo mbinguni. Mbona kwa mganga penyewe ulipeleka mbuzi wa mganga mwenyewe na akatafuna na mifupa. Tena ni jamaa linatafuna na mifupa na kitambi kinaanza kuota. Wewe unakula mchicha mpaka unakunya povu. Lenyewe watoto wake wana kitambi wanacheza pale, wewe watoto wako wanakwashako. Limetafuna. Na sio lenyewe limekula tu, ameanza kula shetani. Kwa sababu sadaka inaanza kupokelewa na madhabahu kwanza, alafu ndio kuhani wa madhabahu anaitumia. Usiseme amina.
Amen.
Utakapokuja kuchukua hii bahasha, usifikiri umepewa na nani? Na mtumishi wa Mungu Steven Majaliwa. Utakuwa umepewa na Mungu mwenyewe. Naomba nikupe angalizo. Ukichukua hii bahasha hii, kama huna chochote cha kutoa, ni bora uiache. Sema amen.
Amen.
Kama hujaguswa, yani hujaguswa, acha, usitafutie laana. Amen. Amen.
Amen.
Kuna mtu mwingine anasema wameinuka wengi, wameniacha, na mimi nikae tu, acha tu nifuate bahasha. Alafu anachukua anaenda kuwekea nini? Maandazi. Sawa eh? Sawa. Na kutahadharisha. Hii ni kazi ya Mungu. Kazi ya nani? Mlisikia hapa mama mmoja hapa yalisema jana eti kwamba si tumetoka kuzimu Na tumekuja kushambulia kazi ya Mungu na tunaipiga kazi ya Mungu. Wanaijua hii kazi ni ya nani?
Ya Mungu.
Ni Mungu mwenyewe yuko hapa. Sipige Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Wanasema tunakataa, tumechukia isijengwe madhabahu hapa kwa sababu inaharibu vitu vyetu. Maana yake kuna wachawi wanapigwa watu wanapoomba hapa.
Amen.
Kuna vibuyu vinapasuka.
Hallelujah.
Wengine wanasifa hapa. Siseme amina tena.
Amen.
Madhabahu ya Mungu inapokuwa mahali, maana yake ni nuru imeingia mahali, giza lazima liondoke. Siseme amina.
Amen.
Sikule misukule ilisema limebakia ili kanisa ndio linatutesa, kanisa la VCT pale. Mimi sisemi tu uongo, nasema ukweli. Si alisema Pale Yerusalemu.
Yerusalemu. Yeah.
Si alisema yale manani, ulikuwepo lakini?
Yeah.
Ulikuwepo siku ile? Yeah. Yakasema ili kanisa ndio linatutesa. Tunatafuta kila namna kumwangusha bishop huyu. Tumpige na yeye, tupige na kanisa. Kwa sababu wanajua kanisa ni moto. Ni moto. Mnapoomba kwenye mkesha, watu wanaahirisha vikao. Vikao vya kichawi vinaahirishwa kwa muda. Sema amina tena. Kuna mtu alikuwa amepangiwa kuuawa siku hiyo, hawamchukui tena. Maana yake vikao vimeahirishwa, ajenda zinaahirishwa. Sema amina tena.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unafikiri tunatania hapa? Yupo Mungu mwenyewe hapa. Sema amen.
Amen.
Haya, kimbia haraka. Ngoja tuziombee kwanza. Ngoja tuziombee. Wagawie alafu waje wasimame hapa. Tunawaombea. Kamata barasha. Fanya haraka, fanya haraka. Kimbia, changamkia fursa, unashangaa. Alafu mwe mnazihesabu. Naomba mzihesabu na zikirudi zirudi kamili, isipotee hata moja. Usije ukapata laana. Sema amen. Sema amen. Changamkia fursa haraka haraka, haraka haraka. Msikilize Mungu amesema nini juu ya sadaka hiyo. Iambatanishe na mahitaji yako. Unahitaji uzao, unataka watoto wako wasome wafike kiwango fulani. Kuna wengine wameandikiwa, sisi kwenye familia yetu ndio nimesoma peke yangu, ndio nilifanikiwa kuajiriwa na serikali. Sikaka anaelewa. Ni kwa sababu ya maombi yake na sadaka zake pia. Tuseme amina. Amesema hapa alikuwa anafanya maombi anapeleka na nini? Si leo tumeokolewa wanne kabisa. Familia nzima tuko tunatoka kuzimu. Hata kama yuko Mbeya utashangaa, na mimi sasa hivi ni mwinjilisti. Tuseme amina. Haleluya.
Amen.
Sogea hapo alafu ukichukua bahasha panga mstari. Hatutanii hapa. Sisi manabii wa uongo wanakuambia leta 50,000, leta 100,000, hamna kuombewa bila 300,000. Jana sisi tumewaombea hapa watu wakapona. Tumewatoza hela. Alafu anasema kwa mganga utaenda uende bure tu. Kwa mganga utaenda bure. Alafu nikutibu tu uondoke bure. Lazima utoe chochote. Tena linakupangia lenyewe. Kiboko wa chana alikuwa anawapangia 1,500,000, 500,000. Tena ukija una gari, maskini maskini, mshenzi mshenzi, unakaa kule kwanza mpaka wahudumie wenye hela na wenye magari. Unafikiri mchezo? Panda mbegu, hii ni mbegu kwa ajili ya uzao wako. Kuna watu wamenenewa laana na familia, kwenye familia. Mtoto anafikia darasa la 4 anaacha shule. Wengine wameishia la 7, yani hapo ndo amesoma. Yani msomi mkubwa kwenye ukoo ni la 7. Wakati wengine walishafika vyuo vikuu. Unabaki unashangaa wenzako wanajua umuhimu wa sadaka. Sema amen. Sema amen. Na ukijua faida ya kutoa sadaka, hautatoa kwa kipimo. Utatoa kadri Mungu alivyosema ndani yako. Usitoe tu, toa, msikilize Roho Mtakatifu anasema nini. Sadaka yenye kibali ni ile ambayo umesikia ndani Mungu anasema na wewe fanya hiki. Hicho ndio kina nguvu. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Wameisha. Hao waliokaa huko hawana sadaka. Hamna cha kutoa eti au kesho. Wakati wanasema kesho watajifikiria, watamuuliza Mungu na Roho Mtakatifu. Barikiwe sana. Okay, basi hizi zinabaki. Tunaenda kuzitakia baraka hizo bahasha. Nimesema hii maiki ni bovu. Yeah. Ina mkono juu. Una mahitaji yako utaandika, utachomeka mle ndani. Sawa eh? Unahitaji uponyaji, unahitaji uzima. Sadaka inaenda kuimarisha agano lako na Mungu, uhusiano wako wewe na Mungu, lakini pia inaenda kutunza muujiza ambao utaupokea. Sema amen. Inua juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watazame watumishi wako hawa wamekuja mbele ya kiti chako cha enzi wakiwa wamechukua bahasha hizi ili kuweka sadaka, kila mmoja kwa kadri e Bwana utakavyosema naye.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu na tazama taifa lako Israeli wamesimama mbele zako Bwana, naomba bahasha hizi Bwana. Baba, naomba ukawatazame, naomba ukawatakase, Na wamenenea sasa kwa ajili ya wamesema shida zao Bwana.
Baba, sema na kila mmoja mmoja, na hata sadaka utakayoweka ndani ya bahasha hizi iwe na kibali na uitakabali mbele zako e Bwana, iwe kama sadaka ya Abeli ambayo e Bwana walienda na Kaini kutoa.
Nawe Mungu unajua Baba, naomba ukatende jambo sawasawa na Baba, ukapate majibu yatokayo kwako katika jina la Yesu Kristo Mungu, kama ulivyomkumbuka Ibrahimu, Baba, uliwakumbuka na maombi Mungu wameomba sadaka kupokea sadaka kwa jina la Yesu Kristo.
Wote walitoa sadaka, lakini tofauti ni kibali cha sadaka. Tunahitaji sadaka yenye kibali mbele zako e Bwana. Ni sadaka ambayo mtumishi wako ameitoa kwa moyo wa kupenda. Ukaweke moyo wa kupenda juu ya kila mmoja mmoja.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba,
Achilia baraka zao hata kwa sadaka hizi, ninazungamanisha na mahitaji yao watakayoweka ndani ya bahasha hizi.
kwa ajili Yesu kaonekana bariki moja hili, fungua malango yao, fungua Bwana Yesu.
Roho Mtakatifu ukaseme na kila mmoja mmoja. Wengine wanahitaji uzao, wengine wanahitaji watoto, wengine wanahitaji kuinuliwa kwenye huduma, wengine wanahitaji vipawa, wengine wanahitaji ulinzi juu ya familia zao, wengine wanahitaji wokovu, wengine wanahitaji kazi, wengine wanahitaji nafasi za elimu, wengine kila mmoja mmoja, mwingine anahitaji mume wake aokoke, mwingine anahitaji ndoa yake imarike.
Wewe Baba, wakumbuke wengine wanahitaji watoto, wengine wanahitaji pikipiki, wanahitaji kwa jina la Yesu, wengine wanahitaji. Wewe ni Mungu unawajua Bwana, naomba ukatende hivyo, ukatende hivyo Bwana, hata mtumishi wako Ibrahimu uliyembariki kwa kupitia sadaka hii alipokutolea kwa uaminifu.
Baba, unawatazama kwa jicho lako Baba, ukawakumbuke, kaseme nao, na sadaka hii ifanyike kuwa kibali na ikafungue malango iliyokuwa imefungwa na kuzimu.
Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na kwa sababu umetenda na utaendelea kutenda juu ya taifa lako.
Mizimu ya ukoo haitazuia mioyo yao kwenda kupokea kile ambacho umekusudia.
Wewe ni Mungu mwaminifu, useme kila jambo, ni katika jina la Yesu Kristo.
Kaseme nao katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Yesu makofi mazuri.
Pigia Yesu makofi.
Mungu awabariki sana. Nenda mkakae.